Habari, naitwa Dr. Faraja na leo tunazungumzia dalili saba ambazo hutaki kuzipuuzia. Sasa watu wengi wanachelewa kuja hospitalini wakidhani kwamba dalili zao ni ndogo, bila kutambua kwamba dalili ndogo hii inaweza ikabadilika ikawa dharura kubwa na ikahatarisha hata maisha yao. Hebu tuone dalili hizi kwanza. Kama unajikuta unapata shida ya kupumua hata ukiwa umepumzika, dalili hii inaweza ikaashiria aidha tatizo kwenye moyo au mapafu. Usisubiri, hakikisha kwamba unaenda hospitalini na upate huduma mapema. Kama unapata maumivu makali kichwani, kifuani, tumboni au sehemu yoyote ile ya mwili bila sababu inayoeleweka, hakikisha kwamba unamwona daktari akufanyia uchunguzi ili uone shida iko wapi, kwa sababu maumivu ni kiashiria kwa mwili kwamba kuna jambo ambalo haliko vizuri. Dalili hii hapa inaashiria dharura ambayo inatakiwa ipatiwe matibabu haraka iwezekanavyo. Kama unapata maumivu kifua, hasa upande wa kushoto, na maumivu hayo ukaona aidha yanaendelea mkono wa kushoto au kwenye shingo, hii inaweza ikaashiria aidha unapata mshtuko wa moyo na hivyo unatakiwa upate matibabu haraka iwezekanavyo. Umetapika damu au umekohoa damu au umeona damu kwenye mkojo au kwenye haja kubwa, hata iwe kwa kiasi kidogo namna gani, hakikisha unamwona daktari akufanyia uchunguzi vizuri. Tatizo linaweza kuwa ni dogo au pia inaweza ikawa ni kiashiria kwa tatizo kubwa kama saratani. Kwa hakikisha kwamba unamwona daktari akufanyie uchunguzi vizuri ili uweze kuridhika. Homa mara nyingi huisha yenyewe au unaweza ukatumia tu dawa kama paracetamol, Brufen au diclofenac na joto likapungua. Lakini kama unaona kwamba homa inazidi kuongezeka, homa ni kali au pia dawa hazijasaidia, hakikisha kwamba unaenda kupata huduma mapema, ufanyie uchunguzi ili shida ionekane ni nini. Usikae nyumbani ukisubiri. Dalili hii hapa ni ya dharura na unatakiwa upate hiyo matibabu haraka iwezekanavyo. Kama unaona unapata ganzi au unaona unaishiwa nguvu upande mmoja wa mwili, hii inaweza ikawa ni dalili ya kiharusi, yani stroke. Na kadri unavyozidi kusubiria ndivyo ubongo unavyozidi kupata madhara zaidi. Hakikisha unaenda kwenye kituo cha afya au hospitali ambayo ipo karibu nawe na unapewa matibabu sahihi haraka iwezekanavyo. Dalili ya mwisho, kama umeona kwamba umeshindwa kupata choo na umeshindwa pia kupitisha hewa, yani kujamba, hakikisha kwamba unaenda hospitalini na umuone daktari mapema, hasa kama dalili hizi zimepita zaidi ya masaa 24 na hujaziona. Inaweza ikaashiria kwamba utumbo umejifunga au kuna shida yoyote ile kwenye mfumo wa chakula, na hivyo inahitajika utatuzi wa haraka. Kumbuka, tatizo dogo la leo ni tatizo kubwa la kesho. Kwa hiyo kama unaona kuna jambo lolote lile mwilini mwako haliko vizuri, hakikisha kwamba unapata msaada mapema. Kama umependa video hii, hakikisha kwamba una like na kusubscribe ili wote tujifunze pamoja, lakini pia ishare kwa watu wengine pia. Asanteni.